To my channel. And also press this bell icon.
Safari sio kifo, wandugu mumeenda, mwisho mtafika. Zanzibar, we are coming. Bravo, you must die. Oh. Anyway, amjambo watu wangu, natumai mko salama. Hata mimi niko poa na niko salama at the same time. Mimi si nimeangalia, nimeona mandugu vile wamekuwa happy, so happy, and that is what we need, because now Bravo, we must come for you, because now I've seen that things have been simplified. Mambo imefanywa rahisi rahisi kidogo. So Bravo, we are on your neck. That is Team Senior Dave is on your neck. And Bravo must rest in pain. Manake huyu jamaa amesumbua. Ile mambo huyu jamaa amefanya ni kukufa afe. Imagine mtu kukuja mpaka kusema sasa yeye ndiye ameoni the whole world. Yeye ndiye Zanzibar ndiye anatawala. Ukirudi Tanzania huko Dar es Salaam naye ndiye anatawala. Mpaka akuje kusema machi ni yake. Yesterday yenyewe nimeona penye anatreat Mavingumu. But there is something that I noted about Mavingumu. Kuna vitu Mavingumu alikuwa anafanya fanya nazo sikujua. I'm still doing an investigation niweze kujua ni kwa nini Mavingumu hakuweza kutumia powers zake na akamumaliza Bravo just yesterday. Maana niliona akifanya hivi, sijui kwenda juu, sijui akifanya nini, hizo masaini zao ni kama alikuwa pia yeye anaita miungu yake na miungu yake ikakataa kukuja. I don't know. By the way, sijui. But anyway, kile ambacho nataka kuzungumzia hapa, Team Senior Dave. Nikisema Team Senior Dave, I don't not only mean that Senior Dave wale wenye wako Zanzibar wanaenda Zanzibar saa hii. No. I also mean you ambaye unaangalia. You have done a lot. Ile kusukuma, ile support ambayo tumeweza kufanya mpaka hii safari imefika mahali imefika. By the way, God is good. Mungu awasaidie. Manake hata Senior Dave wakiwa hapo kwa bahari wamesema, ameambia huyo Mama Mary, unaonaje? Kwa Mungu ni kusuri. Unaambiaje mafans? Maana hawa mafans ndio wamefanya mpaka umefika Zanzibar. Hungefika. Which is the truth, ambayo ni ukweli. Kama si nyinyi mafans, sisi hapa Team Senior Dave haingeweza kufaulu mpaka mahali imefika. But because tumesukuma hii team kwa uwezo ule ambao tumeweza, the team imefika Tanzania and now finding their way to Zanzibar. Manake kule ambako Bravo alikuwa that day akifanya uhalifu, it was not Zanzibar. Na niliwaambia vizuri, huko ilikuwa ni Dar es Salaam. Huko maeneo mahali mateja yanakuanga, wateja wanakuanga. Usije ukasikia wateja ukadhani ni wale watu wenye wanakuja kununua vitu. Mateja ni wale watu wenye wamekunywanga mapangi, madawa za kulevya mpaka wakaharibika. That is the area. Wanakaa hapo wengi sana. Na hao watu wote Bravo ndiye amewaharibu. Maana Bravo, kama vile mnajua, yeye alikuwa na industry ya mihadarati. Yeye ndiye alikuwa na supply mihadarati kwa hawa watu wote. Imagine ukienda mateja, hao wenye wanaitwa mateja si watu wachache hivi, ni watu wengi. It's a community. Alafu vichwa vyao vimekaa kama wenda wazimu, hawajielewi, wanafanya fanya hivi tu kurokota makopo. Ulisikia huko juu hata wengine wakisema, mimi kazi yenye nafanya narokota tu makopo, ile mikepe mikepe, ndiye anaweza akacorrect, akaenda akauza, akakuja kununua dawa za kulevya kutoka kwa Bravo.
Na hawa watu hata hawana manyumba ya kukaa. They don't have anywhere to call home. Maisha yao ni hivyo hivyo, walale huko kando kando ya bahari, na chochote kile ambacho wamefanya wakienda, na ni wezi by the way, wakiiba pesa wakipata wanapeleka kwa Bravo. So Bravo ndiye amechangia sana kuharibu maisha ya wale watu. Halafu huyu Bravo mwenyewe huko Dar es Salaam anaenda huko tu for just a stay, kwa kukaa tu, but yeye makazi yake kule mahali alikuwa ameita Mavingumu yesterday. If you saw that house, that big house equipped, imetengenezwa, ako nayo Zanzibar, na huko ndio sasa makao yake, mahali anakaa. So I'm happy when team Senior Dave is heading to Zanzibar, maana sasa wanaenda kufind Bravo and to conquer that kingdom of Bravo. And we must make sure that Bravo and his kingdom has been fired, has been conquered, na kila kitu iishe. Because ya yale mambo ambayo Bravo ameweza kuyafanya, ameweza kufanya mambo ya ovyo sana. So we can not sit down, relax, wait and watch Bravo akitunyerea kwa vichwa. We cannot. So Bravo, it's a must akufe. Hiyo mambo yenye amejiwekea huko Zanzibar, the way he has protected himself for now, it's very easy kumfikia Bravo na kumuangusha. Kwa nini ninasema hivyo? It's because I know sasa hivi Bravo and Mavingumu, they are not in good terms. Na yule mtu ambaye alikuwa anafanya Bravo anakaa na kiburi, anajisikia that he can do anything, si mwingine bali ni Mavingumu. Lakini for now, kwa sababu wamecollide, wamekosana na Mavingumu, there is nothing that Mavingumu anaweza akakam to an aid ya kumsaidia Bravo. Kwanza atakapoona Bravo anakanyagwa, that is when atakuwa na raha. Kanyaga yeye, maliza. Maana already ameshamletea shida, ameshamletea fedhea, sasa hawezi kumkubali. Kila kitu itakuwa imeisha. Timu Senior Dave atakapofika huko, wakimtrace Bravo, wakimpata, si kama ile kitambo ambayo Bravo alikuwa anavamiwa, unapata amesigino Mavingumu, Mavingumu amekuja ama ametuma wachawi wake, hawa wengine wenye timu Senior Dave inashikwa na nguvu za kichawi, unapata wamelemewa. But for now, Bravo must rest in pain. This is the day that we have been waiting for. This is the moment ambayo tulikuwa tunaingojea na imefika. Na Bravo lazima ufe. That is it, my good people. Tuendelee kuombea the team Senior Dave. Safari mmeona wameshapanda choo. Tumepanda chombo. Safari ni ndefu. Wanashangaa hii poti namna gani? Hii ni poti ama ni nini? But anyway, that is all because of the journey. Mungu awasaidie wafike huko salama, waweze kumumaliza Mavingumu ambaye ni Bravo. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's continue praying for Team Senior Dave.